Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za Nabii Habakkuk. Biblia inasema kwamba Habakkuk akiwa nabii akakutana na mambo mazito, mambo ambayo yalimvunja moyo, mambo ambayo yalimsababisha kuwa na kilio moyoni mwake. Akaona ni kama kwamba Mungu hakuwa tayari kujibu mambo yake. Kwa hivyo Habakuku akaandika mambo haya kwa uchungu mwingi sana, akilia, akionekana kuwa mtu ambaye alikuwa kwa mateso mengi na kwenye shida nyingi na kwenye kilio kingi. Kwa hivyo akamwandikia, akaandika mambo haya akilia. Hii ni unabii ambaye aliutoa akilia moyoni, kwa sababu aliona ni kama kwamba Bwana hamsikizi, kuona kwamba Bwana hamjibu, kwamba Bwana kwa nini mateso haya? Kwa nini mambo haya ambayo ninaona mbele yangu? Kwa nini shida hizi? Kwa nini mambo haya ambayo yameinuka? Akaanza kulalamika, akaanza kulia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuandika, kulia na kusema mambo haya, Biblia inasema Bwana akanena pamoja naye. Kwa mstari sasa, Habakuku 2 mstari wa 3. Kwa maono Biblia inasema maana Bwana akasema, kwa maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze juu ya wakati wa Mungu. Haleluya. Mpendo, wakati wa Mungu sio wakati wangu. Wakati wa Mungu sio wakati wa mchungaji. Wakati wa Mungu sio wakati wako. Mungu ana wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wakati wake. Mungu ana majira yake. Mungu ana sababu zake. Maana katika maisha ambayo tunaishi, wakati mwingine tunalia, wakati mwingine tunaona kwamba ni kama Bwana hafanyi. Ni kama Bwana unataka kuingiza Bwana kwa mipangilio tu yako. Hautaki kuingia kwa mipango ya Mungu. Unataka afanye jinsi ambavyo unataka. Lakini Bwana hufanya kazi kwa wakati wake na kwa wakati ambao anapenda. Nataka nikwambie kwamba wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. God's timing is always the best. Wakati wa Mungu ndio wakati wa. Sasa nataka kusema ni kwa nini tungojee wakati huo wa Mungu? Ni kwa nini tungojee huo wakati? Ni kwa nini wanafunzi tungojee huo wakati wa Mungu? Maana najua kila mmoja wenu ana mipangilio yake, ana mafikira yake. Hata mkiwa shuleni, ninajua kila mtu. Wengine wanaona, oh, walimu wako mgomo, sasa sisi tutafanyaje? Sijui tuanze kugoma, sijui tupewe nafasi tuende nyumbani, sijui tufanye nini. Wakati mwingine ina happen hata kwa wanafunzi. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Mpatie tu Mungu nafasi yake afanye kazi yake. Lakini ukifanya mipango jinsi ambavyo unapenda kwa moyo wako, vile mahitaji yako inakuelekeza, then you may miss the point. God's time is the perfect time for each and every, because season, kila Biblia inasema katika kile kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, ha? Ndio inasema namna gani ile? Kila kitu na wakati wake. Hallelujah.
Kila kitu ina wakati wake, mpendwa. Maana Bwana aliumba wakati na akaumba ili aweze kuutawala. Biblia inasema kwenye kitabu cha tuwekee kitabu cha Genesis 1:1, Mwanzo 1:1. Mungu aliumba wakati na aliumba wakati ili achukue awe na mamlaka juu ya wakati, sio mamlaka iwe na nguvu juu ya Mungu ambaye alikuwa muumbaji. Kwa hivyo aliumba wakati akijua kwamba yeye Mungu ana mamlaka juu ya wakati. Inasemaje moja Genesis? God created time and rules over the time. Kwani hiyo nini kwa namna gani? Tusomee Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbili, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu.
No, Mungu aliziumba nini? Hapo mwanzo aliziumba nini?
Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi na mambo yote ambayo yaliyomo. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, yeye ana mamlaka juu ya hizo mbingu ambazo aliumba na nchi ambayo aliumba. Kwa hivyo vitu vyote ikiwemo wakati na majira ziko chini ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ni lazima tumtumainie Mungu kwa sababu ya hilo, tukijua kwamba Mungu anajua majira na wakati. So wakati wa Mungu ndio wakati unayefaa maishani mwetu. Wakati wa Mungu ndio unakufaa mama. Wakati wa Mungu mzee ndio unakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana operates on an eternal. Yeye kalenda yake anaijua. Maana yeye anajua hata wakati wa kifo chetu, hata anajua. Anajua kwamba siku hii utakufa. Anajua kwamba siku hii utafanya hiki. Anajua kwamba siku hii utabarikiwa. Anajua kwamba siku hii utafanya hiki na hiki. Hata utapata mtoto. Siku hii utafanya, anajua, ana mipango, ana kalenda ya kila mambo ambayo yanafanyika katika dunia hii. Kwa hivyo wakati wa Mungu ndio wakati mwema. Maana ana kalenda ya mipangilio yote kuanzia Januari mpaka Januari nyingine. Mungu ana mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 2. Kuna maombi fulani ambayo Musa alifanya hapo kwenye kitabu hichi cha Zaburi. Inasema kwamba wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Haleluya. Mstari wa 2. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu dunia haijaumbwa, kabla hatujajua kwamba ulimwengu utakuwa, Biblia inasema yeye alikuwa. Kabla ya dunia yeye Mungu alikuwa. Yeye ni Mungu wa milele. Kwa hivyo ana kalenda, ana mipango ya kila mmoja wenu, mimi na wewe. Mungu ana mipango yetu. Mungu anatujua na ametuwekea kalenda, ametuwekea mipango ya kila mtu. Anajua mahali utafikia. Anajua ya kila mtu hatima yake katika kanisa hili. Enoko na Manyere anajua hatima ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hatima yako mwanafunzi, mahali utaishia. Anajua. Upige kelele usipopiga kelele, Mungu yeye anajua hatima yako. Anajua kwamba huyu labda neema ujitakaze vizuri uende mbele zake, anaweza geuza mambo. Lakini yeye kila wakati Mungu anajua hatima yake. Ana kalenda ya kila mmoja wetu ambayo tuko hapa. Kwa hivyo wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Ngojea wakati wa Mungu. Una haraka ya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. God operate on an eternal calendar.
Kwa hivyo nataka niseme pia tatu kwamba inawezekana mambo yachelewe, lakini hayataharibu mipangilio ya Mungu. Amen. Inawezekana vile ulikuwa unafikiria mawazo yako kuanzia kwako, inawezekana ichelewe. Inawezekana jinsi ambavyo ulikuwa unaomba ichelewe, lakini haitabadilisha mipango ambayo Mungu alikuwa juu ya maisha yako. Inaweza chelewa, inaweza chukua mwaka mmoja, inaweza chukua siku mbili, inaweza kuwa ichukue miaka 2, lakini haitabadilisha mipango ambayo Mungu ameweka mbele za maisha yako. Haitabadilisha mipango ambayo Mungu ameweka juu ya nyumba yako. Haitabadilisha mipango ambayo Mungu ameweka juu ya watoto wako. Inaweza delay, inaweza chelewa. Watu wanaweza kukucheka kwamba kwa nini hiki hakitendeki, kwa nini ameomba na haoni kama ni kwamba inamtendekea. Watu wanaweza kukusemanga, watu wanaweza kukuzungumuza, kwa nini ameomba na hata hatuoni kama anapata uponyaji? Kwa nini watoto wake hawasomi vizuri? Kwa nini watoto wake hawaoi? Kwa nini watoto wake hawaolewi? Watu wanaweza kukupatia majina, watu wanaweza kukubandika majina. Kwa nini yeye ni maskini? Wanaweza kukuita majina, wanaweza kukubandika kila aina majina. Inaweza chelewa, lakini mipango ya Mungu haichoki kufikia mipango yake. Inaweza kutegeta. Bwana Yesu asifiwe. Maana binadamu mara nyingi anaangalia tu kesho. Maana binadamu yeye tutaangalia mwaka mmoja. Mimi kama binadamu nitakuhesabia miaka tu miwili mitatu. Lakini siku moja kwa Mungu inaweza kuwa siku 1000. Na siku 1000 ya Mungu inaweza kuwa siku moja. Kwa hivyo mipango ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako, mipango ambayo Mungu ameweka juu ya nyumba yako, mipango ambayo Mungu ameweka juu ya watoto wako, japo ichelewe, lakini haitabadilisha mipango ambayo Mungu yuko nayo juu ya maisha yako. Mtu aseme amen kubwa. Mpendwa, anasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. God's time is the best time, is the perfect time for me and you, for each and every individual. God's time is the best time for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4 mstari ule wa 4 na 5. Wagalatia 4 mstari ule wa 4 na wa 5. 4, 4, 5.
Galatia 4:4-5 na 5. Galatia 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati, Biblia inasema hata wakati ilipotimia yeye kuzaliwa, yeye Kristo kuzaliwa, wakati ilitimia ilifanyika hivyo. Bwana asifiwe. Wakati ilitimia kwamba Yesu angezaliwa, hakuna kile ambaye kilikuwa kizuizi kingeweza kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo ilikuwa inaonekana kwamba ni ngumu, hakuna nafasi hata ya kumzaa mtoto, lakini wakati ilipotimia kwamba mwana anazaliwa, alizaliwa ili aje awe mwokozi, ili aje atukomboe sisi pia tuwe wana. Na unapokuwa mwana una protection, unapokuwa mwana una amani, unapokuwa mwana, unapokuwa mwana, mtu unapokuwa na mtoto wako, si anajua wewe ni kila kitu. Tunapokuwa na watoto wetu, watoto wetu wanatutrust, wanatutegemea sana, wanatuangalia kwa mambo mengi.
Wakijua kwamba baba yuko, wakijua kwamba mama yuko, basi ako safe, kila kitu ako sawa sawa, kila kitu ako salama. Na sisi ni wana wa mfalme, sisi ni wana wa Mungu. Na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tunajua tuna assurance, tuna uhakika ndani yake. Anasifiwe. Tuna uhakika maana sisi tunajitia jina lake. Na Biblia inasema jina lake ni jina lenye nguvu. Jina lake ni jina kuu. Maana neno la Bwana linasema kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa mbele zake. Maana hilo ni jina ambalo ni jina zaidi ya majina yote. Kwa hivyo tunapojitia mwana, tunapojitia sisi kuwa wana wa mfalme, then tuna assurance, tuna uhakikisho mbele za Bwana. Kwa hivyo wakati wa Bwana ndio wakati mzuri. Bwana asifiwe. Tungojee wakati wa Bwana. Vijana, tungojee wakati wa Bwana, ili tuwe na vijana hata wengi ambao wanafanya maharusi kanisani. Maana ni vijana ambao wanangojea wakati wa Bwana. Maana tunakuwa na vijana tu within a very short time unaangalia unafikiri huyu ni kijana ana mwelekeo mzuri, within a short time haumuoni. We, usicheze cheze hapo wakati mwingine. Unasikia? Wewe nani? Wewe. Acha huyu mtoto. Tabia mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tungojee wakati mzuri wa Bwana. Vijana wetu, let's wait upon our Lord. Tungojee wakati wake mzuri. Atatutengenezea njia zetu. Atanyoosha mapito yetu. Katika nyumba zetu Bwana atanyoosha mapito ya nyumba zetu. Japo ichukue muda, Bwana ni mwaminifu. Maana neno lake nasema yeye ambaye ameanza kazi nzuri juu ya maisha yako, yeye ambaye amekupatia uzima na maisha ya kuishi, yeye Bwana huyu ni mwaminifu, ataikamilisha safari yako hiyo. Maana anakujua, maana neno lake nasema kabla hatujazaliwa yeye alitujua. Na neno lake nasema alitutakasa pia. Alikutakasa pamoja na nyumba yako. Alikutakasa mama pamoja na watoto wako. So mngojee Bwana. Wange kumwichogania na mang'ana gande. Tumtegemee, tumtumainie. Tusiweke mambo mengine katikati hapo. Kuna umeweka mganga, katikati hapo umeweka Biblia, katikati hapo umeweka mshumaa. Haleluya. Maana kuna watu ambao rero unapata ako na Biblia anaomba kabisa. Anaomba mpaka hata analia machozi. Icho nyorikia akenyera hara isuri age kumuganga. Nda kuona muganga. Muganga age agotebiria terusia mbi imburi nya nini? Yeah. Ya imburi ya kihuria. Haleluya. Leo uko hapa, kesho mganga ameenda amekudanganya. Amekula mbuzi yako bure. Kesho umetoka hapo ugetenda kumuntu imisuma. Enda weka hii mshumaa kwa bedroom huko isizimike. Hii mshumaa iendelee kuwaka siku mchana mchana na usiku. Kuna watu katikati hapo wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata ukaimba ule wimbo umekuwa kama nini? Sijui. Ah, umekuwa kama nini? Ile eh? Kuna ndege nyingine popo. Eh? Maana popo ikikaa hivi utafikiri huyu ni mnyama. Tena akipinduka kae hivi na hii ni ndege. Sasa popo huwezi jua mambo yake. Sasa katikati pia hapa tuna watu kama popo. Leo ako hapa, kesho utamuona pale. Haleluya. Ngojea wakati wa Bwana. Wigure mwakantodi. Ungojee wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ndio wakati mzuri.
Anaandaa mambo mazuri juu yako na anaandaa mambo mazuri juu ya nyumba yako. Anakujua, maana Biblia inasema kabla ya kuzaliwa yeye alikujua na akumanyire iganuri borogokeyo. Alijua kwamba utazaliwa katika jamii hiyo, alijua kwamba utazaliwa katika jamii ya maskini, alijua kwamba utazaliwa kwenye jamii ambayo ni tajiri, alijua kwamba utazaliwa na watu fulani. Alikujua, alijua sehemu ya shamba lenu, alijua kwamba wewe utakuwa kabila hii, utazaliwa kwenye kabila hii, utazaliwa kwenye ukoo huu. Yeye Mungu alijua mambo haya mapema sana kabla ya wewe kuzaliwa. Kwa hivyo ameandaa mambo mazuri juu ya maisha yake. Ametuazia. Biblia inasema kila wakati Bwana yeye hutuazia mambo mazuri. Yeye hutuazia mambo ya kuendelea, ya kupanuka maishani mwetu, ya kupanua mipaka yetu. Yeye hutupangia mambo ya kupanua huduma yetu, hupanua biashara yetu, kupanua mashamba yetu. Kila wakati Mungu yeye hutuazia mambo mazuri, lakini shetani ndio huwa anatuazia mambo mabaya. Wakati Bwana anawasha mambo mazuri, ilisambo lyo mangana mabibede kuitegera. Lisambo lyo ngosemere muntu nataka akwaru hohe. Lisambo lyo kilankaka ni igutuna igo, huyu mtu anaweza kuwa, naweza fanyaje nisababisha awe na umaskini mwingi? Ninaweza fanya namna gani huyu mtu awe kila wakati mtu wa kulia, mtu wa tabu, mtu wa njaa, hana chakula, mtu wa kuombaomba, mtu anaishi maisha kulia na umaskini mwingi? Ndivyo Habakuku alikuwa pia wakati ule wake wa Biblia. Yeye hakujua kwamba Mungu kumbe alikuwa na mipango mizuri mbele. Hakujua kwamba Mungu alikuwa amemsetia, alikuwa amemwazia, alikuwa amemtengenezea mipango mbele mizuri. Habakuku yeye akaendelea kulia. Alikuwa nabii. So inawezekana hata wewe ni mtumishi lakini unaendelea kulia.